Jinsi navyolipenda, lisiponibeba nitalibeba. Mazda CX-5 mwaka wa juu. Asante Mungu. Lisipolibeba nitalibeba. Twende mgongoni. Sisi tunawaambiaga sisi hatuna roho mbaya. Ingekuwa wewe ungesalimia watu we. Ila mimi nasubiri hapa watu wapite niwasalimie. Mazda CX-5 mwaka wa juu.
Si unaibeba au?
Eh, unaibeba unalala.
Ah, nishaelewa. Ngoja nani.
Umenielewa?
Nishaelewa cha kufanya.
Umenielewa?
Eh. Nishaelewa.
Kobra. Kobra. Umenielewa?
Eh?
Sasa umenielewa?
Basi itakuwa nilielewa vibaya.
Unajua mimi nani?
I don't want peace. I want problems always.
Unajua kwa nini nimekutia ndani ya buti?
Kwa sababu mimi butindi.
Dogo jeuri huyu. Eh? Mbona kama sio yeye?
Mkuu. Sio yeye. Nimekosea?
Mfungue.
Sio mimi. Sasa mnaniteka asubuhi asubuhi sija hata chai ujue. Kumbe sio mimi bwana. Hivi hii kazi inalipa kuteka?
Eh.
Mm.
Mimi nina kiwanja Goba.
Aisee. Mimi ujue hii kazi nishai kufanya kidogo.
Ya kuteka.
Eh, sasa mimi nilikuwa nateka maji.
Eh, dogo leta utani.
Eh. Sema ujue nini? Mgeni wae kwa mfano ingekuwa mimi kweli? Ah, ningekosa mechi ya Yanga Jumamosi ile na CBE.
Sema Yanga mko vizuri.
Kwa vizuri eh?
Mkikaza kaza mtatawazwa mabingwa.
Eh. Eh, ubingwa tunautaka ila kutawazwa hapo. Hapo tutapigana hapo. Kwa hiyo tunafanyaje? Wapigie basi tajiri wako mwambie mmekosea sio mimi.
Mimi sina bando.
Una bando?
Eh.
Sasa mnaniteka hapa mna bando. Sikia. Ema simu yangu naombeni na Faras Miles niwabadilishie niwatumie kama bando. Simu yangu hamna? Ah, okay. Kwa kumbe inalipa lipa. Poli gani hivi hili?
Sio wenyewe hatujui. Mimi niko field.
Field. Field. Wewe makini, mnakula nini mnakosea sura? Alafu mmetumia muda mrefu, unajua kuna shortcut. Alafu hii mbona kama ya nani? Idara ya nini sijui. Hata nguo hamna. Aleta nani mshanipa simu. Nibadilishe Faras Miles. Wewe unatumia line gani?
Mtandao mwekundu.
Yaani ushaipata? Yaani sasa hivi nikiwa sina hela, sina stress. Naingia Farasi, naichukua hiyo Faras Miles ambazo nishazikusanya kusanya kwenye ride zangu zile, nazituma kama hela kwenye akaunti yangu ya nini pesa. Ushanipata? Eh, natumia kama luku nini? Sina stress.
Sema lipoli inatisha.
Ilikuwa inatisha. Kumbe hadi nyie. Nikajua mimi tu. Ah, yes, ka. Unajua kuanzia leo mimi na nyie ni familia. Sisi. Sisi together.
And one.
Umoja, tuanze tu basi nani?
Marhaba.
Mzee, shikamoo.
Marhaba, ngoja.
Aisee.
Marhaba.
Salama salama kabisa.
Salama kabisa.
Asante sana.
Karibuni mkeka.
Asante sana, asante sana.
Hivyo ndio vitu vyetu.
Ah, yamma, ndo vitu vyetu hivi bwana. Huu ndo Afrika wenyewe.
Karibuni sana.
Asante sana.
Baba, huyu ni yule kijana nilikwambia nitakuletea yule.
Naam.
Yeah.
Ah, karibu sana.
Ndo mimi mzee. Asante sana, asante sana.
Karibu sana. Bwana. Alafu sura yako kama sio ngeni,
Na yako pia sio ngeni mzee.
usinikumbushe ni wapi?
Shule ya msingi mtakuja.
Ah, kabisa kabisa.
Na tulienda kweli. Ulikuwa memko eh?
Ya, nilikuwa Memkwa kipindi kile.
Nakumbuka mimi nilikuwa na miaka kama 7 hivi, wewe na 30 na ngapi ile ilikuwa?
Ya.
30 sijui.
35.
Na 35.
Ndio.
Ah! Aisee, mpaka mkeka umeshtuka.
Nilikuwa na miaka 35.
Na uliiba matufe ya Mwalimu Tuntufye.
Matatu.
Matatu.
Ah, una kumbukumbu. Nilikuwa matatu.
Nakumbuka ulijisaidia juu ya dawati.
Ilikuwa ni meza.
Meza, nikajua dawati la jinsia.
Choo kilikuwa mbali.
Ile Jumatano tulikuwa tunavaa t-shirt.
Ndio.
Wote tunapiga za njano, wewe unakuja na CWT.
Umenikumbusha mbali. Mimi nilikuwa kiongozi.
Kiongozi kiranja sijui.
Yaani nilikuwa nasoma afu ni mlinzi wa shule tena.
Ah, kwa kuna siku ulikuwa umepata 0 ya 100, ulikuwa hujui kumbe ulikuwa unalinda sifuri yako. Ulikuwa unagonga kengele pia.
Unanikumbusha mbali sana. Nilikuwa na operate kila kitu, nilikuwa na kitengo.
Hadi kengele. Ukichoka unagonga kengele unaenda nyumbani.
Njaa ikiniuma nagonga kengele.
Aisee, babako na mimi kitambo.
Nilipokuwa darasa la 6 ndio mama yake alimzaa huyu.
Ah, hivi tuwe kitambo.
Baada ya kutoka Memkwa.
Memkwa. Ah, aisee kitambo sana.
Ndio ba.
Alafu kwa hiyo umeweza la saba na miaka mingapi? Sasa na ngapi ilikuwa?
35.
35. Ah! Aisee elimu.
Japo maandiko amesema tumshike elimu tusimwache ende zake.
Ah, ila ulifeli wewe. Kwa hiyo pamoja na kumshika ila ajenda.
Aliondoka zake.
Aisee mzee, mimi na yaani kitambo.
Ndio.
2000 na kitu hiyo.
Ilikuwa mbali sana. Lakini sura yako kama nilikuwa nimesahau, lakini baadaye nimeigundua.
Haiwezekani, sisi kumbukumbu zipo vizuri.
Ndio baba.
Latolati hilo.
Karibu sana. Ndio.
Kitambo sana hiyo. Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Anafuga fuga kuku hapa bata.
Ah, kuku. Kwa hiyo kanga unavaa, kuku unafuga.
Ndio.
Ah, hatari sana.
Sasa mwanangu, fanya maarifa angalau mgeni apate chochote.
Naam. Naam.
Baba, nakumbuka asubuhi nilikwambia kwamba shoka hamna.
Ndio. Kama shoka hamna, chukua panga, kata kuni.
Sawa.
Mkate nini?
Kuni.
Ah. Wewe nishati safi hujui manake. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan amepewa uchampioni wa nishati safi Afrika. Yaani kufikia 2025 hiyo 80% wa Tanzania inabidi tutumie nishati safi. Hapo namaanisha gesi, mkaa mbadala, umeme. Tuache kutumia makuni haya yanaharibu mazingira, tabia nchi inabadilika ghafla, joto linazidi. Na huyu akipikia kuni huyu, moshi unaenda kuathiri mfumo wa upumuaji, mfumo wa hewa. Anatoka jikoni macho yamewaka moto. Ha? Juzi mama amepika chukuchuku samaki yule kwenye gesi safi, nishati safi. Twende na mama bwana. Unakuwa unatumia makuni ya nini? Sio unipata?
Hapa mke umepata.
Acha utani.
Kwa hiyo tuanze kutumia kuni.
Hata na kuni mwachia bwero.